Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya HB Media, lakini pia asante kwa kusubscribe na kuwa mwanafamilia wa Has_billion Media Platform. Siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo mwanamuziki kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, aliweza kupata airtime ya kuweza kufika nchini Misri, maeneo ambapo kulikuwa kuna tuzo za CAF ambazo zilikuwa zinatolewa kwa wachezaji bora zaidi kutokea bara la Afrika, na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupata airtime ya kuweza kuperform katika lile tamasha ambalo lilikuwa limeandaliwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa ni vya muhimu sana ambavyo ningetamani vifahamu ni kwamba Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuweza kupiga story na watu wengi maarufu ambao waliweza kupata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio. Miongoni mwa watu ambao aliweza kujumuika nao alikuwa ni mmoja kati ya maraisi wa shirikisho la mpira, yani President of CAF, yani CAF, ambaye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuomba picha pamoja na Diamond Platnumz. Of course watu wengi tulidhani labda huenda Diamond Platnumz ndo ambaye angeomba, lakini cha kushangaza wao ndio ambao waliweza kuomba picha ya pamoja pamoja na msanii huyo kutokea nchini Tanzania, jambo ambalo limeacha gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Na miongoni mwa watu ambao wameweza kupata airtime ya kuweza kuandika kitu alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye ameweza kuandika kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Of course kwa upande wa Diamond Platnumz ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: With the President of FIFA Gianni Infantino and the Secretary General of FIFA Madam Fatma Samoura and the President of CAF Ahmad Ahmad at the red carpet before my performance at the CAF Award ceremony last night. Na kisha akawa amewatag CAF, na kisha akawa ameweka hashtag ya Tanzania, na kisha akawa ameweka pia hashtag ya WCB for life, na mwisho wa siku akawa amemalizia hapo. Ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameutoa kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ujumbe ambao umenifanya niweze kusogezea the whole story ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea nchini Misri. Una maoni gani kwa hiki ambacho kimejitokeza last time? Lakini pia kama hujapata lab video, unaweza ukabonyeza video ambayo imepita kupitia hapa ndani ya HBTV, unaweza ukaona kila jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Mimi ni Tage has_billion, I mean HAS then BILLION, has_billion Mount.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,